Asante mkuu wa mkoa, asante meza kuu, itifaki imezingatiwa. Kwa jina naitwa Leokadia Mkami Mahende. Mimi nimekuwa mkusanya mapato wa halmashauri ya Sengerema, lakini mpaka leo hii tangu 2018 na kukabidhi sijawahi kulipwa asilimia posho yangu ya asilimia 15.
Unawadai shilingi ngapi?
Ninawadai milioni 49,480,525 cash.
Yaani wewe mkusanya mapato, posho yako unaowadai milioni 48.
Milioni 49 480 na 525.
Ehe. Ni zinatokana na nini hizo milioni 40? Posho yako shilingi ngapi?
Posho yangu asilimia 15. Fedha niliyokusanya halali milioni 414 567 na 700.
Asilimia. Ehe. Mkurugenzi njoo, mkurugenzi njoo. Yuko wapi yule mweka hazina? Mweka hazina njoo, unadaiwa milioni 49.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huyu ni kweli alikuwa mkusanya mapato kipindi cha hiyo miaka hiyo anayosema, lakini alikuja mara kadhaa kwenye ofisi yetu akasema anadai.
Ehe. Ehe.
Tukafanya reconciliation ya posi yake, tukakuta posi ile inadaiwa milioni 55.
Ehe.
Yeye akawa anatuambia anadai milioni 49. Ndio tukamwambia sasa tuambie hizi ambazo kwenye posi hazijaingizwa zimeenda wapi? Yeye akawa hatuelewani. Sasa
Kwa hiyo nyinyi mmeangalia kwenye posi, mmeona huyu mama alitakiwa alete milioni
ndio na tano, ndio
55. Yeye anawadai milioni 49.
ndio
Kwa hiyo milioni 55 ukitoa milioni 49, si kuna change inayobakia.
ndio
Kwa hiyo yeye badala ya yeye kudai, inatakiwa yeye ailipe hiyo pesa iliyobakia kwenu, si ndio?
ndio.
Haya, mkuu wa wilaya hii kakae nao kwa sababu si kitu cha kawaida. Na uchunguzi wa posi ufanyike. Kama ana deni huyu la serikali alilipe, lakini kama kweli yeye anaidai serikali, ndani ya siku 14 utakapoleta taarifa ya viwanja, huyu uje naye, na pia mweka hazina wa halmashauri uje naye, tujue msema ukweli ni nani. Kama wewe unadaiwa milioni 50, nitakukabidhi kwenye vyombo vya dola ili utuonyeshe milioni 50 ziko wapi. Na kama wewe unadaiwa milioni 49, tukajiridhisha kupitia uchunguzi wetu, na wewe tutakuandikisha mkataba wa namna ya kumlipa milioni 49. Kwa hiyo uwe tayari kwa yote. Tumeelewana? Haya, chukua. Mheshimiwa DC, una cha kusema? Chukua na hizi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli swala la Leokadia nalifahamu na amekuwa mara nyingi anakuja ofisini ili niweze kumsaidia, lakini changamoto inayokuja ni moja, kama alivyoeleza mkurugenzi kwenye taarifa ya CAG ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja akitaka madeni yalipwe, na swala la Leokadia lipo ambalo lipo TAKUKURU wanalichunguza. Hata alipokuja Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nilimwambia, na Leokadia nilimwambia la kwako lipo kwenye vyombo linachunguzwa mpaka hatima ikamilike, kwa sababu mifumo imekataa, huwezi ukalipwa wakati unasomeka una deni. Kwa hiyo nilimjibu hapo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwa hiyo mimi nitahakikisha uchunguzi umekamilika, lakini mimi ni mtu wa haki. Uchunguzi ukisema wewe unadaiwa, nitakupeleka mahakamani. Kwa kuwa jambo limeshafikishwa kwenye chombo cha kisheria, uchunguzi ukionyesha Leokadia anaidai halmashauri, nitakuandika mkataba na halmashauri ulipo. Uchunguzi ukisema wewe kwenye ile posi inaonekana milioni 55 hujaipeleka halmashauri, na wewe nitakufikisha mahakamani ulipe deni la halmashauri. Ndio haki kusimamia pande zote mbili.